Imegonga saa 2 saa za Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo na karibu sana kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Lakini kama ilivyo ada, kama kawaida, mwanzo ni yaliyomo. Maafisa wa polisi watumia vitoa machozi kuzima maandamano dhidi ya mauaji ya wanawake nchini.
Protect the ladies. Hatutasema men are not being killed. Hatusemi hivyo. We are saying females kwa sababu kwa hizo gunia tuliona mwili za wanawake.
Rais William Ruto adokeza kuwa chanjo watakazowapa mifugo zinatengezewa humu nchini.
The vaccines that we will be using are produced in Kenya by Kenyans. KEVEVAPI, KEVEVAPI, our own institution.
Seneta wa Nandi Samson Cherargei ailaumu mahakama kwa kuchelewesha kesi inayohusu kubuniwa kwa IEBC.
That will bring the matter to rest and it will start the process of selection panel, recruiting, nominating and subsequent appointment of commissioners of IEBC. I agree that lack of formation of IEBC is under, when you look under Article 88 of the Constitution.
Na madaktari wa Nairobi Hospital watoa makataa ya siku 7 kwa bodi kujiuzulu, la sivyo wasusie kazi.
We are fed up with the board. We want the board to resign.
The Premier Hospital is going to the dogs. Why? Because of poor governance, corruption, greed, and total mess.
Mimi ni Zablon Macharia na takuwa naye Caroline Nyambura kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Niruhusu nianze na haya. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuzima maandamano ya kupinga mauaji ya wanawake na wasichana nchini. Maandamano haya yaliyoandaliwa jijini Nairobi kukamilisha siku 16 za hamasisho kuhusu dhuluma za kijinsia yalipelekea watu kadhaa wakiwemo wanahabari kujeruhiwa huku baadhi ya waandamanaji wakikamatwa na maafisa wa polisi. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Ni maandamano ya kupinga mauaji ya wanawake nchini. Baadhi ya wanawake wakiongozwa na wanaharakati wakijitokeza jijini Nairobi kushutumu serikali ya kitaifa kwa kusalia kimya wakati wanawake wanaendelea kuuawa kiholela. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliwatawanya kwa kutumia vitoza machozi.
We are here today because we don't want women to be killed anymore. We want justice for the women who were killed, the women whose bodies were found in sacks. Mikono na miguu ziko kando, man. We don't know who did that and that's not fair. Protect the ladies. Hatutasema men are not being killed. Hatusemi hivyo. We are saying females kwa sababu kwa hizo gunia tuliona mwili za wanawake. Chats tumeshikilia kama ile pale Marion Ojwang. Ndio hizi chats hapa. These are people being killed and they're all females. It's not fair.
Maandamano hayo yakija huku siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia humu nchini zikikamilika leo hii. Mashirika tofauti yamejitokeza ili kuadhimisha siku hii ya mwisho. Asasi za kiraia zikitoa wito wa umoja ili kumaliza dhulma hizi zinazozidi kukita mizizi humu nchini. Wanaharakati hawa wakisema ni sharti kujumuishwa kwa kila mmoja licha ya jinsia yake.
Empowering women goes beyond ensuring equal rights. It also requires us to dismantle the harmful stereotypes and practices that perpetuate inequality.
Equality is not enough. We have to ensure equity as well. That every need, every difference, every stakeholder is engaged at a level where their needs are met, their needs are addressed.
Hii inajia wakati ambao taifa la Kenya limeandikisha visa zaidi ya 90 vya mauaji ya wanawake, asasi za kiraia zikidokeza kuwa ongezeko la mauaji haya ya wanawake yanatukia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kenya ikiandikisha wanawake asilimia 38 wanapitia dhulma kwenye mahusiano ya kimapenzi, huku ulimwengu mzima ukiandikisha asilimia 27.
Women have been facing a lot of discrimination, a lot of injustices, a lot of unfair and intimate partner violences. For example, in Kenya, we have a rate of 38% Of women who have experienced intimate partner violence in their lives. That's even greater than the current percentage of the world. The current percentage of intimate partner violence that women face in the world is 27%. And you can see that Kenya is 38%.
Idadi hii ikifanya mashirika haya kutaka mikakati na sheria kuwekezwa ili kuhakikisha kuwa wanaohusika na mauaji hayo wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka na haki kutendeka kwa familia. Wito huu ukitolewa hata kwa serikali za kaunti na serikali ya kitaifa.
Wanafaa wahusike pakubwa na sio wanawake tu, because gender issues zinaleta kila mmoja pamoja, na ndiposa tunashirikiana na haya mashirika kuona kwamba kuna kuhamasisha jamii, kuna kuhamasisha wanaume kupitia kwa mipangilio ambayo tunaita male champions kuweza kuhusika.
Aidha, viongozi wa wanawake wanaopigana na dhulma hizi za kijinsia wakiitaka serikali kupunguza gharama ya sodo na pia kuwekeza juhudi za kupigana na mila potovu, kwani haya ndiyo mambo yanayoleta ongezeko la dhulma hizi.
In rural and peasant communities, this violence is deeply intertwined with cultural norms, economic exploitation, and patriarchal structures.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Kuwa wataendelea na zoezi la kuwachanja mifugo kwa kutumia chanjo inayotengezewa humu nchini. Awali baadhi ya wafugaji na viongozi walikuwa wamepinga chanjo ile ya serikali wakisema hii ni njama fiche ya kutambulisha dawa fulani kwa mifugo wa humu nchini. Rais Ruto akisema kuna pepo muovu aliye miongoni mwa baadhi ya viongozi kwa kupinga kila kitu serikali inaanzisha. Viongozi wanaoipinga serikali wanaonekana kuzidi kumkera Rais William Ruto. Mchana wa leo Rais Ruto akikerwa na wanaopinga zoezi la kuwachanja mifugo.
There is an evil spirit in Kenya that is resident in some leaders. They churn out falsehood. They oppose everything for the sake of opposing. I mean, foot and mouth disease, PPR, are diseases we have been fighting ever since I was born.
Haya yanajia baada ya baadhi ya viongozi wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na baadhi ya wafugaji kutoka kaunti ya Narok kutilia shaka chanjo hii, wakisema hii ni njama ya serikali ya kutambulisha dawa fulani kwa mifugo wa humu nchini.
The scheme is to eradicate farm animal production entirely. They will end production of beef and other bovine meats as we have traditionally known them in the country. The proprietors of these projects seek to replace farm foods with industrially generated synthetic meats.
Rais Ruto akisisitiza kuwa chanjo ile inatengezewa humu nchini.
The vaccines that we will be using are produced in Kenya by Kenyans. KEVEVAPI, our own institution, is going to produce these vaccines.
Kando na hayo, rais amedokeza kuwa ataendelea kuwatafuta viongozi wengine ili kushirikiana nao, akishikilia kuwa sababu kamili ya kumtafuta rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa ni kuhakikisha kila Mkenya anashirikishwa kwenye ujenzi wa taifa.
It is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders so that we can fashion a country that all of us believe in.
Seneta wa Nandi Samson Cherargei ameilaumu idara ya mahakama kwa kile anasema ni kuchelewesha uamuzi wa kesi iliyowasilishwa mahakamani kuhusiana na utata wa kubuniwa kwa tume ya uchaguzi nchini.
IEBC. Seneta huyo akiwashtumu viongozi wanaomlaumu Rais William Ruto kwa kukosa kubuni tume hiyo, akisema kuwa rais aliwajibikia mswada wa IEBC na kutia saini, lakini wakati wa mchakato mzima viongozi kadhaa walielekea mahakamani kupinga uteuzi wa baadhi ya makamishna. Taarifa hiyo imeandaliwa naye Frederick Wambua.
Utata wa ni lini tume ya uchaguzi nchini IEBC itaweza kubuniwa ukiendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa viongozi, wanasiasa na pia wananchi kwa ujumla. Sasa baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza akiwemo seneta wa Nandi Samson Cherargei wamejitokeza kulaumu upande wa mahakama kwa kuchelewesha uamuzi wa kesi hiyo ili kupea nafasi Rais Ruto kubuni tume hiyo kabla muda haujasonga.
If the courts tomorrow or the day after or any time decide to hear and determine the case on the selection of the IEBC, then that will bring the matter to rest and it will start the process of selection panel, recruiting, nominating and subsequent appointment of commissioners of IEBC. I agree that lack of formation of IEBC is under, when you look under Article 88 of the Constitution, the IEBC is supposed to continuous registration of voters. Parliament and the president should not be blamed. Kenyans should blame the judiciary for this delay in determining. And I'm surprised when it comes to stopping government programs, the judiciary is quick to issue orders ex parte and to issue orders under certificate of urgency. Why don't they leave the order and allow the selection panel to begin their job in recruitment of IEBC? So judiciary also should come clean.
Seneta huyo akiwashtumu viongozi ambao anasema wanawapotosha Wakenya kwa kusema kuwa Rais Ruto amefeli kubuni tume hiyo, kwani aliweza kutia saini mswada wa marekebisho ya IEBC, ila kunao Wakenya waliozuia mchakato huo mahakamani kutokana na utofauti wa ni nani atachaguliwa.
I see some individuals who want to lie to public conveniently and expeditiously by lying that parliament or the president has failed in the formation of IEBC is very unfortunate and it's very misleading, because as parliament we did our part, we passed the law, the president assented to the law. So the Kenyan should direct. I have seen even senior religious leaders, individuals. I think it is easy to bash government and parliament and president easily because they are just easy scapegoat.
Mambo ya koti ikikwisha, tutarekebisha ili tujipange vizuri, wawe na nafasi ya kutosha karibu miaka 2 hivi ya kuhakikisha kwamba utaratibu wa uchaguzi ambao utakuja 2027 utakuwa umetengenezwa kwa njia inayofaa. Then we can have our time in a proper way.
Hapo jana kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alisema kama viongozi wa Azimio waliwapa Rais Ruto na Raila Odinga nafasi ya kukubaliana ni nani atakayechaguliwa kuwa mwenyekiti wa IEBC, huku pia akitaka kesi hiyo kutolewa mahakamani.
There are people who are afraid of abilities. They want to get user-friendly candidates.
Nataka kuomba wale wote ambao wameenda kotini ya kwamba please let us withdraw those cases ili tufanikishe by election ambazo ziko pending na pia tujiandae kikamilifu katika ile uchaguzi wa mwaka 2027. Without an IEBC itakuwa vigumu sana.
Aidha, seneta huyo amedai kuwa kama bunge la seneti walifanya juu chini kuwajibikia masuala yanayohusiana na kubuniwa kwa IEBC, hivyo hakuna lawama yeyote upande wao na pia kwa Rais Ruto.
Naam, dakika ni 14 baada ya saa thenashara, sio saa thenashara, ni saa 2. Niruhusu niweze kusoma ujumbe huu pamoja na Patience Kamanthe. Huyu anatazama pamoja na nyanyake, babu na mhubiri Makau kutoka eneo la Kwakavu. Asante kwa kutazama, endelea kulonga nasi 0782 705 705 na zama naibuka na taarifa za maadhimisho ya siku 16 ya kuhamasisha umma dhidi ya dhuluma za kijinsia ile ambayo imeweza kufika kikomo mchana wa leo.
Sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena. Maadhimisho ya siku 16 za kuhamasisha umma dhidi ya dhuluma za kijinsia yamefika tamati leo hii, huku kaunti mbalimbali zikiandaa matembezi ya kuashiria maadhimisho hayo. Katika kaunti ya Machakos, waathiriwa wa dhuluma hizo wamejumuika na wenyeji kuadhimisha siku hii muhimu, huku viongozi wakitoa wito kwa wananchi kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia.
Huku taifa likikamilisha maadhimisho ya siku 16 za kuhamasisha umma kuhusu dhulma za kijinsia, katika kaunti ya Machakos, waathiriwa wa dhuluma hizo wamejitokeza kuadhimisha siku hiyo muhimu.
Pia mimi ni survivor wa gender based violence. Hayo mambo ama huyo mnyamba ambaye hutendekea wanawake ulinitendekea. Na nashukuru wanawake waliweza kuongea na mimi na niliweza kutoka kwa hiyo hali. Nashukuru mimi ni mama, niko na watoto.
Victoria Nthenya ni mmoja kati ya waathiriwa wa dhulma za kijinsia na anafurahia kuwa mmoja ya waliojinusuru kutokana na dhulma hizo, ambapo ametoa wito kwa wanawake kutafuta usaidizi iwapo mmoja anadhulumiwa badala ya kusalia kimya na baadaye kuathirika kwa kiasi kikubwa.
Niombe wamama wenzangu, hayo mambo yakikutendekea usinyamaze, jitokeze, tembea kwa maofisi. Kama umedhulumiwa, enda uripoti polisi. Kama umeumizwa, enda hospitali na haki iweze kutendeka. Pia
Joseph Mutuko na Abdalla Ndaluhalia, wakazi wa eneo hili la Machakos, wamesikitikia kesi za dhulma kwa wanaume, wakisema kuwa kesi hizo hazishughulikiwi kama inavyofaa kutokana na mitazamo ya kijamii kuwa mwanaume hawezi dhulumiwa, ambapo wametoa wito kwa wanaume kujitokeza kutafuta usaidizi na zaidi serikali kuingilia kati na kuhakikisha wanashughulikia kesi hizo ifaavyo.
Ukiangalia mambo ya wanawake hata kwa makoti wako na sheria zao na wako na watu wa kuwafuatilia. Ukiangalia hata watoto wako na sheria zao, lakini wanaume tumetengwa.
Ninge encourage wanaume wetu, tafadhali tokeni, hata nyinyi mnateswa na wanawake.
Katika hafla ya kukamilisha siku hizo za uhamasishaji wa umma kuhusu dhulma za kijinsia katika kaunti ya Machakos, wananchi wamehimizwa kuripoti iwapo visa hivyo vimeshuhudiwa badala ya kujaribu kutafuta suluhu kwa kuzungumza na wanaosababisha visa hivyo. Zaidi ya hayo, waziri wa masuala ya vijana katika kaunti hiyo amelalamikia ongezeko la visa vya mimba za mapema zinazosababishwa na wasichana kujihusisha kwa mahusiano katika umri wao mdogo, ambapo alitoa wito kwa wazazi kuwalinda watoto wao na kufanya mazungumzo ya mara kwa mara na watoto wao kuhusu mahusiano.
Tunaweza fanya tusaidiane mambo ya ku end period poverty. Kuwa na your monthly period is not any. Tumepata reports za kusema kwamba Matungulu sub-county, Masinga sub-county, we are leading in teenage pregnancy.
Kulingana na taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa kaunti hiyo, takriban visa 1177 za dhulma za kijinsia zimeripotiwa katika kaunti hiyo, kesi zingine 112 za mimba za mapema zikiripotiwa maeneo ya Masinga na Matungulu yakiongoza katika kesi hizo.
Hii mwaka peke yake tumekuwa na 1077 reported cases of gender-based violence in Machakos. 112 reported teenage pregnancies.
James Mwangi, Undugu TV.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imefanikiwa kurejesha mashamba ya serikali yaliyokuwa imenyakuliwa katika kaunti ya Kisumu yenye thamani ya takriban shilingi milioni 300. Kulingana na msemaji wa tume hiyo ya EACC Eric Gumbi, mashamba hayo ni pamoja na ekari 7 za shule ya msingi ya Victoria miongoni mwa mengine. Aidha, ameweka wazi kuwa ni vyema walionyakua kurejesha mashamba hayo bila kusubiri serikali kuingilia kati na kuchukua hatua kali za kisheria.
Kenyans may wish to know, particularly the grabbers of public land, that the law allows the Commission to engage in negotiations and alternative dispute resolution with those who have stolen from the public, with a view to assisting them to voluntarily return that which they have stolen without the necessity of waiting for the lengthy and the costly litigation, which will in the end see them lose that land to the government.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU na madaktari wa hospitali ya Nairobi wametoa ilani ya siku 7 kwa bodi ya usimamizi kujiondoa afisini, la sivyo waanze mgomo wao kuanzia tarehe 17 mwezi huu. Madaktari hao wanalalamikia uongozi mbaya wa bodi ya wakurugenzi wa hospitali hiyo, sasa wakitaka bodi hiyo kujiuzulu ili kuwaruhusu kufanya kazi yao kwa njia inayostahili.
We are employing the board. We are fed up with the board. We want the board to resign.
The Premier Hospital is going to the dogs. Why? Because of poor governance, corruption, greed, and total mess.
That if the board fails to resign, then on the 17th of December 2024, we shall all say enough is enough. We are saying that from that day we will close the hospital and all the doctors will not be able to offer services in these particular facilities.
If there are issues in Nairobi Hospital, then they should be able to be sorted out amicably. It is one facility which is having issues with their workers. So these are issues that I'm sure they will be able to sort out.
Wenyeji wa kijiji cha Embu, samahani, wenyeji wa kijiji cha Kathita kaunti ya Embu wanazidi kuwa na hofu baada ya ajuza wa miaka 80 kufariki kwa njia tatanishi. Mwanamke huyo aliyekuwa mgonjwa na aliyekuwa anaishi peke yake baada ya kutelekezwa na wanawe wanne alipatikana asubuhi ya leo akiwa amelemewa kiasi kwamba hakuweza kujitambua. Hata hivyo, licha ya juhudi za kumwokoa alifariki alipokuwa anakimbizwa hospitalini kupata matibabu.
Hali ya simanzi imetanda katika kijiji cha Kathita, kaunti ya Embu, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 80 kufariki katika hali tatanishi. Inasemekana kuwa mwanamke huyo alikuwa akiishi maisha ya upweke kwa miaka mingi na kutegemea tu msaada wa majirani baada ya wanawe wanne kumtekeleza na kukata mawasiliano naye. Naibu chifu wa eneo hilo Jackson Kamau alithibitisha tukio hilo akisimulia jinsi wakazi wa kijiji walivyomkuta akiwa hajitambui nyumbani kwake, huku mgongo wake ukiwa umeathiriwa na funza. Licha ya juhudi zao za kumwokoa, alifariki walipokuwa wakijiandaa kumkimbiza hospitalini.
Leo tumekuja kuangalia,
Tukampata ako kwa nyumba ameanguka kwa mlango, alikuwa anajaribu kutoka labda akaanguka, na alikuwa mpaka na vidonda kwa mgongo ambazo zimekuliwa mpaka na maggots.
Niliitwa na bwana chief akaniambia tukuje tutayarishe mama mwingine hapa hapa home juu ni mgonjwa. Tukaenda tukaingia tukaanza kumuosha kwa ile, tukaanza kumuosha tukimpatia maziwa, maziwa hakuwa anakunywa, tukamuosha tukampaka dawa. Kwa ile harakati akatuacha tukimpata.
Kwa mujibu wa chifu huyo, mwanamke huyo amekuwa akisaidiwa na wahisani ili kupokea chakula na bidhaa za kimsingi. Hata hivyo, baada yake kutoonekana kwa wiki moja, wakazi waliingiwa na wasiwasi na kupiga ripoti kwake, hali iliyomlazimu kuagiza kwenda kumwangalia nyumbani kwake.
Huyu mama tangu aanze kugonjeka yenyewe amekaa sana, lakini wakati alishindiwa amekwisha maliza siku 6, siku 7 hivi bila kukunywa maji wala kukula chakula. Sasa wale walikuwa wakimsaidia.
Kuna wakati huyu mama alifika pahali akawa amewezwa kiafya na hawezi hata kujichotea maji.
Majirani wakidokeza kuwa japo walikuwa wakimsaidia mwanamke huyo, alikuwa msumbufu zaidi. Kamau akieleza kuwa tayari ofisi yake imewajulisha wanawe ambao wanatoa sababu mbalimbali za wao kumtekeleza.
Jana yake anaitwa Njoe Mwaniki ambaye alituambia yeye huyo si mama yake. Tukapigia Juliet Nyawira naye akasema ako mbali sana. Naye Susan Wanja ambaye ako pale Kianjokoma akasema mama yake alimtusi, kwa hivyo hana haja na mama yake. Mwishowe nikaongea na Lucy Muthoni, bado mtoto wake akasema yeye alijengea mama yake nyumba na mama yake akakataa kwenda pale.
Naibu chifu huyo ametoa wito kwa familia kuwatunza wazazi wao walio katika miaka yao ya uzeeni, akisisitiza haja ya kuwajali na kuwatunza. Mwili wa mwanamke huyo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Embu Level 5.
Asante Maria. Hapo ndio nafungia kazi katika taarifa zetu za jioni hii ya leo. Tupatane siku ya kesho akiridhia Maulana. Nimekuwa wako Zablon Macharia. Kwa heri.